Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada, hatha ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa ad-du'a ila al-huda wa ad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya fiqhi ya ibada zetu katika kitabu cha Al-Muqaddima Al-Hadramia, na tumefika katika mambo yanayowajibisha kuoga. Sasa takriban katika kitabu hiki mambo yanayofungamana na udhu takriban tumemalizana nayo. Mambo yanayohusiana na kujisafisha, kujitamba pia tumemalizana nayo. Sasa tutaingia kwenye mambo yanayofungamana na kuoga, na si mingi. Mambo yanayofungamana na kuoga si mingi. Baada yake tutaingia, au milango inayofungamana na kuoga si mingi, au fasli. Tutaingia kwenye najisi na namna ya kusafisha najisi, kisha tutaingia kwenye tayammum. Tayammum kidogo ina mambo, alhamdulillah. Kisha tutaingia kwenye hedhi. Baada ya hapo sasa tutaingia kwenye swala. Na swala, kitabu hiki niliwaambia swala iko pana sana, ni muhimu sana swala. Almuhim, katika kuoga moja kwa moja tuanza na mambo yanayowajibisha kuoga. Nasema Sheikh, faslun mujibatul ghusli almaut, atataja. Bismillah, tutasoma soma leo bwana Amiri. Haya
Soma leo ustadh.
Nitachelewesha,
haya, soma mpaka ujizoeshe.
Mwenyewe
Bismillah.
nitanunua kaida sasa fi haruf
Haya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في موجبات الغسل. موجبات الغسل: الموت والحوض والحيض والنفاس والولادة ولو علقة
والحيض والولد ومضغة
ومضغة وبلا رطوبة والجنابة بخروج المني.
Kwako ni bikhuruji, hakuna watahsulu. Sawa, bikhuruji almani. Ha,
بخروج المني ويعرف بتدفقه أو لذة بخروجه أو ريح عجين رطبا أو ريح
bayadhi baydhin
بياض بيض جافة.
wa biilajil
وبإيلاج الحشفة أو قدرها في فرج ولو
hashafa ولو دبرا
دبرا أو فرج ميت أو
au farji maita au sawa sawa
بهيمة ميت أو بهيمة. وبرؤية المني في ثوبه أو فراش لا
la yanamu fihi ghayruhu.
ينام فيه غيره.
Naam, haya, bismillah, mpaka hapo tosha, kisha ile nyingine nafikiri kesho. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, faslun mujibatul ghusli, mambo ambayo ni wajibu yanayowajibisha kuoga. Kwanza kabisa kuoga kama tulivyoeleza istinjai, kama tulivyoeleza nafikiri pia katika hukumu za bismillah, pia kuoga zina hukumu zake. Kuna wakati kuoga ni wajibu, kuna wakati kuoga ni sunna, kuna wakati kuoga ni mubaha, kuna wakati kuoga ni makruhu, kuna wakati kuoga ni haramu. Sawa? Kuna wakati kuoga ni wajibu baada ya hizi sababu ambazo tutazieleza. Tumesoma kwenye Safina mambo sita ambayo yanawajibisha kuoga: kufa, hedhi, nifasi, zile zile ndo hizi hizi zitatajwa hapa. Allahumma hapa kidogo kuna maelezo upana kidogo basi, lakini zile zile pale tutakwambia kuoga ni lazima. Haya, kuna wakati kuoga ni sunna. Wakati gani?
Wakati siku ya Ijumaa
Siku ya Ijumaa.
Ama uenda kuswali istisqai, uenda itwaje, uenda kuswali Idi, vizuri kabisa.
Swali Idi.
Siku ya Idi yani, sio hata kama uenda kuswali Idi, si lazima hata iwe uenda kuswali Idi. Pia siku ya Idi ni sunna mtu aoge. Sawa.
Unaenda kwa mkutano labda pengine
Mkutano wa Waislamu, ndugu zako Waislamu, ni sunna uoge, wa hakadha. Sawa, hiyo ni sunna. Wakati gani ni mubaha? Huku kuoga kwetu kwa kila siku. Waoga wewe kwa ajili ya joto.
kawaida.
Waoga wewe kawaida yako asubuhi lazima fanya nini? Uoge. Ile mubaha, yani usipotia nia yote. Lau ukatia nia, mimi nafuata sunna ya Mtume ya kuwa nadhifu, pale umepata thawabu zako. Kwa hivyo kila kitu ni nia jamani. Sawa. Yule mmoja mshairi mwenye kitabu cha Zubadi asemaje? Lakin idha nawa bi aklihi alquwa lahu ma qad nawa. Amezungumzia akasema kuwa mubah ni kitu ambacho mtu hapati thawabu wala hapati dhambi. Lakini akasema lakin idha nawa bi aklihi alquwa, lakini akinuia kwa kula kwake kuwa yeye apata nguvu ya kufanya ibada, lakin idha nawa bi aklihi alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa, lakini yeye akitiania kuwa anataka anakula ili apate nguvu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi atapata thawabu ya lile aliyotia nia. Vile vile kuoga. Haya, kuoga mara nyingine ni makuruhu. Mfano mchana wa Ramadhani mtu akaoga kwa kujitumbukiza ndani ya maji, ile ni makuruhu. Manake kuna uwezekano maji yatapenya kwenye sikio, saumu itakuwa imebatilika. Tumeelewana? Kwa hivyo mtu mchana wa Ramadhani akijitumbukiza ndani ya maji, tutamwambia hii ni makruhu, lakini maji yakiingia saumu ukata na maji. Na akiwa anajua kuwa mimi nikijitumbukiza lazima maji yataingia, tutamwambia kuoga pale ni haramu. Haya, mara nyingine kuoga ni haramu. Tena ni haramu lakini bado inaswihi. Ni haramu lakini bado inafanya nini? Mfano mtu akioga kwa maji ya kuiba, ameiba maji akaoga, tunamwambia ni haramu, maana umetumia maji ambayo yameibwa, lakini inaswihi ama iswihi? Josho linaswihi. Mara nyingine kuoga ni haramu na haiswihi. Ni haramu na hai nini? Hii sasa tutasoma inshallah baadaye kwenye hedhi. Ni mwanamke ambaye ana hedhi akaoga kwa nia ya ibada.
Bado kuna
Yeye yuko na hedhi akaoga siku ya Ijumaa. Yeye aslan si mtu kwake si sunna kuoga siku ya Ijumaa kwa ajili ana hedhi. Tumwambia josho ni haramu na haliswi. Tofauti na yule yule mwanamke akioga siku ya Idi. Kuoga siku ya Idi ndio maana aliponiambia kuoga ukienda kuswali siku ya Idi, nikakwambia la, hata kama huwe. Maana yule mwanamke mwenye hedhi siku ya Idi ni sunna aoge. Hata kama ana hedhi ni sunna aoge. Tumeelewana? Haya. Kwa hivyo hizo ni hukumu za kuoga. Kuoga inaweza kuwa zile hukumu tano. Haya. Kama tulivyosema kidogo sasa kidogo tunachemsha bongo ama tunachangamsha bongo. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, mujibatul ghusli, mambo yenye kuwajibisha kuoga. Almautu, la kwanza ni kifo. Ndio. Mtu kama ni Muislamu si shahidi. Mtu kama ni Muislamu si nini? Si shahidi. Lazima tumuoshe sisi. Lazima tufanye nini? Tumuoshe. Na maelezo ya huyu yatakuja. Kama vile kwenye safina niliwaambia vile vile tutakuja kuzungumzia kuosha maiti. Basi hapa pia itakuja kwa upana zaidi. Tutazungumzia kumuosha maiti tukifika huko. Kwa hivyo sasa tu tujue mtu akifa na yeye si shahidi wa vitani, basi lazima sisi tumuoshe. Ni wajibu wetu sisi tulioko hai tufanye nini? Tumuoshe. Asema walhaidhu wanifasu. Jambo la pili na la tatu ni hedhi na nini? Na nifasi. Jambo la pili ambalo ni lazima linakuwajibisha uoge, linamwajibisha mwanamke aoge ni hedhi na nifasi. Jamani, sio ile kuja kwa hedhi. Nini ikitokea ndo lazima aoge? Kwenye safina niliwaambia nina hakika ni ile hedhi ikikatika ama nifasi ikifanya nini? Sio wakati hedhi iko. Manake hapa yeye ameandika kama ambaye ile hedhi ndo sababu ya wewe kuo. Mtu aweza kudhani hedhi tu ikija. Tukwambia ni ile hedhi ikishakatika. Yule mwanamke akitaka kwenda kuoga ni lazima afanye nini? Akitaka kwenda kuswali labda lazima afanye nini? Lazima akaoge. Sawa. Na tukisema hedhi kukatika, yani ni hedhi ikatike ima hisan au hukman. Yani tunamaanisha nini tukisema ima hisan au hukman? Ima ikatike, damu imekatika, au mara nyingine damu inaendelea lakini kisheria tukaja akaenda kwa shekhe, yule mwanamke akahukumiwa kuwa hedhi imekwisha. Nitakuja kueleza kidogo sasa hivi nitaeleza. Sawa, afwan. Yani tukisema ati hedhi imekatika kihukumu, wajua kuna kukatika kawaida, yani damu imekwisha. Haya ni masala tutayagusia kwenye kitabu cha nini? Kitabu cha chaitwaje, tukija tukizungumzia hedhi. Kitabu hiki hiki tutagusia, lakini kusema ukweli masaila haya hatufahamu zaidi sisi wanaume.
Masala haya hayafahamiki sana kwetu, lakini mara nyingine mwanamke utaona analalamika, nyinyi yani mwajua, mtakuwa mwajua zaidi masturat wana tajaribu kueleza sisi, taomba Mungu inshallah tukifika Mungu atujalie taufiki.
Labda muhimu utueleze muhimu sababu mambo yanasumbua sana.
Yani utapata ahli yako atakuuliza bwana yani sasa ikiwa wewe ni msomi ndo atakuuliza, ikiwa wewe si msomi bahati yako mbaya, atakuuliza vipi sasa? Lakini yani maskini ile damu haikatiki, imepita siku 15. Sisi tulisoma kwenye Safina kuwa hedhi mwisho siku 10 na hukumu yake ni nini? Damu bado hutoka, damu bado yatoka. Pale tutakwambia kisheria atakwenda kwa shekhe, shekhe atamfafanulia, manake kila mwanamke ana hali tofauti bwana. Kila mwanamke ana hali tofauti. Kwa hivyo lazima aulize, na ni bora amuulize mumewe ili mumewe aende akafanye nini? Akaulize kwa shekhe. Lakini ikiwa mumewe hajali, itabidi yule mwanamke maskini aji, yani aulize direct kwa shekhe. Sawa, alhamdulillah siku hizi kuna hizo simu, angalau yule mwanamke atakuwa amestirika, hajulikani. Kwa hiyo ni kidogo haya utasema ni takhfif. Lakini kila mwanamke hali yake tofauti. Sasa shekhe akishamhukumia atamwambia wewe bwana, hedhi yako ilikwisha juzi ama leo ndo imekwisha, manake siku ya 15, siku ya 15 hukumu yake nini? Tumwambia sasa ni lazima aoge hata kama bado damu inatoka. Tumeelewa? Hapa tutamwambia damu imekatika, hedhi imekatika kihukumu, ingawa bado damu inafanya nini? Inatoka. Haya ni masala inaitwa masala ya istihadha. Inshallah tutagusia hapa katika kitabu hiki, haiwezi kuwa pana, lakini tutajaribu kadri ya uwezo, manake kama unavyosema labda mahitaji na nini na nini, lakini huwa kuna vitabu ama kuna kitabu khas cha somwa cha kuhusiana na hedhi.
Kikubwa
Kwa mwisho kabisa, yani kwa urefu kabisa mwisho ni 15.
Size si kikubwa ha? Haiwezi kupita hapo.
16 atakuwa aoga.
16 sasa sio 16 aoge. 16 mpaka sasa tuje tumuulize, ehe, wewe damu yako ilikuwa vipi? Kuna maswali mingi ataulizwa. Mbona damu imekuwa siku 16? Hebu tueleze. Akasema bwana mimi kawaida ni hivi. Labda akasema bwana mimi kawaida yangu damu siku 7. Mara hii imepita 16. Yaani ni mfano, si ati hukumu ni hivi, manake kuna maelezo mingi. Tutamwambia bwana nenda na kawaida yako. Nenda na nini? Na kawaida yako. Manake labda ukimuuliza, manake kawaida lazima tumuulize damu yako wewe imetoka hizo siku 16 ama 17 ama 18. Siku zote ilikuwa damu imefanana? Kwambia mimi sijui. Manake mara nyingine damu ni nyeusi. Ukisema nyeusi si ati nyeusi black, yani ina weusi weusi. Mara nyingine ni nyekundu tu. Sawa. Sasa ikiwa ni nyekundu hukumu yake ni tofauti na ikiwa nyeusi. Nyeusi ni nzito, nyekundu ni hafifu. Sasa ikiwa kuna nyeusi na nyekundu, tutakwambia ile nyeusi ndio hedhi na ile nyekundu si nini? Ushaelewa sasa? Sasa haya yote ni maelezo ambayo mpaka yule mwanamke aulizwe, ama kama yule mume atakuja kuuliza, yule mume awe amepewa maelezo kamili, ili kila shekhe akimuuliza swali yule mume anafanya nini? Anaeleza, kisha mume nyumbani anarudisha nini? Hukumu. Bwana wewe hukumu ni hivi. Sasa mara nyingine itahukumiwa kuwa 15 ndo hedhi imekwisha, mara nyingine itahukumiwa kuwa 10 ndo hedhi imekwisha. Tukimhukumu kuwa 10 hedhi imekwisha, kwa maanisha tangu ile siku 11 lazima alikuwa aswali, kwa hivyo swala za ile siku mpaka leo atalipa na mambo kama haya. Almuhim, haya ni masala ya hedhi. Hedhi jamani, wacha siwadanganye. Hedhi ni shida, hususan reality yake. Reality kwenye reality. Lakini ingawa ninavyosikia, wallahu alam, ni kuwa wanawake wengi ada zao ziko pale pale, hazitoki. Yani ni nadra sana mtu kutoka 15, lakini inawezekana.
Lakini sasa ustadhi, kwa hiyo ukimpatia go ahead kumwambia sasa anaweza kuswali, je, kwa upande wa mwanamume sasa?
Naam. Pia hiyo ni ruhusa. Ndio nakwambia itakuja kwenye yani Mungu atujalie tukimaliza kitabu hiki tusome kitabu hicho cha hedhi. Mungu akitupa hai na uzima, ama kwenye mlango wa hedhi tutarefusha. Tumeelewana? Lakini tukimwambia ni ruhusa swali, manake pia ni ruhusa mume afanye nini? Amuingilie mkewe. Yani afanye yani mambo yao ya kindoa. Ni ruhusa. Sawa? Tukisema hedhi imekatika, sasa turudi kwenye asema wal haidh wan nifas, na hedhi na nini? Na nifasi. Ima ikikatika tumeona damu imekatika, ama yani mwanamke ameona damu imekatika, ama imekatika kihukumu. Yani imekuja ikaangaliwa ile hali yake akahukumiwa kuwa imefanya nini? Imekatika. Walwilada, na kuzaa. Walwilada, na kufanya nini? Na kuzaa. Kuzaa pia ni katika sababu za kuoga, mambo ambayo yanawajibisha kuoga, hata kama mtu atazaa kwa operation. Na haya ni masala mmoja wa maulama aitwa Al-Imam Al-Bajuri miaka kama 200 iliyopita ameyataja. Unajua miaka 200 katika history ya Uislamu ni karibu sana. Mimi nikitaja mwanachuoni kusema mwanachuoni wa miaka 200 tu iliyopita, hii ni karibu sana, unajua?
Sasa miaka 200 iliyopita yeye ametaja masala. Hakutaja operation lakini amesema lau mtu akazaa kwa njia ambayo si ya kawaida. Mfano mtoto hakutoka kwenye itwaje tuvu ya mwanamke, ya mama. Angalia. Basi hukumu ni vile vile. Sawa, kule kuzaa yenyewe ni sababu ya nini? Sababu ya kuoga, ama ni jambo ambalo linawajibisha kufanya nini? Kuoga. Sawa? Asema shekhe walau alagatan wa mudghatan wa bila rutuba. Hata kama ni pande tu la nyama, hata kama atatoa pande la nyama na wale madaktari ama wakunga, sisi tunaita wakunga, sio? Hata kama wale wakunga watakuja watasema hii ni asli ya mwanadamu, au inaitwaje, au mudgha, tayari baadhi ya nini zishaanza kutoka toka. Yani hajakuwa mtoto kamilifu, lakini baadhi ya alama alama, sawa, baadhi ya alama alama ishaanza kuonyesha kwa huyu sasa alikuwa ni yuenda kuwa mtoto. Pia akitoa mwanamke akitoa kama vile pia ni lazima afanye nini? Aoge. Wa bila rutuba, na
Hata kama ni banda la nyama ni hapa wala alaqatan wa
alaka pande la nyama. Mudgha ndo sasa ina alama alama zaidi.
oh.
Ina alama alama zaidi, hajakamilika lakini ina alama alama. Yani tukisema alama alama, labda mkono ushaanza kutoka kidogo kidogo, ushaelewa kama hivyo. Sawa? La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa mudgha wa bila rutuba. Hata akiwa yule mtoto atatoka kavu kabisa, ametoka bila damu yoyote. Amezaa, mashallah, mwanamke amezaa bila damu. Ingawa nafikiri kwa upande wa afya ni bora atoke na damu, na kwa kuna damu imebaki kwenye itwaje tumbo lake, sio? Kwa hivyo nafikiri bora atoke na nini. Sawa? Anasema shekhe wa bila rutuba, yani hata kama mwanamke atazaa bila damu, manake aseme mimi sijatoka na damu ya nifasi. Nifasi tunajua ni damu gani? Ewe. Hedhi tunajua ni damu gani? Nifasi tulisoma kwenye Safina jamani.
Nifasi ni damu ile mtu kutoka baada ya mtu kujifungua
Damu inayotoka baada ya kuzaa, sio? Sasa mfano mwanamke azae na sitoka na damu ya nifasi, aseme mimi sikutoka na damu ya nifasi, kwa hivyo si lazima kuoga. Tukwambia la la la, madamu umezaa ni lazima ufanye nini? Kuoga.
bila rutuba, na hata kama hana
Hata kama haina maji maji ama haina damu. Yaani yule mtoto amezalika bila damu wala chochote. Haya, tumemaliza. Kwa hivyo la kwanza ni almaut, kifo. Ya pili ni alhaidh, ni hedhi. Ya tatu ni nifasi. Ya nne ni wilada, kuzaa. Kisha ya tano ni aljanaba. Waljanabatu, akwambia na janaba. Janaba si tunajua, yani janaba ima umemwingilia mkeo au umetoka na manii, sio? Sasa kwetu kwenye vitabu vyetu Amiri, utaona vitabu vyetu ni tofauti na kitabu chako. Kwetu amesema waljanaba na janaba, Kwako imeandikwa bikhuruji, sio?
Waljanaba iko
Waljanaba iko, sio?
waljanaba bikhuruji
Waljanaba iko kisha bikhuruji, sio?
khuruji.
Ha, sasa pole pole. Kwetu imeandikwa waljanabatu watahsulu bikhuruji. Yani watahsulu, na inapatikana hiyo janaba ama inatokea hiyo janaba. Kwa nini? Bikhuruji almani, kwa kutoka kwa nini? Kwa mani. Bikhuruji almani, mtu akitokwa na mani moja kwa moja ile nini? Ile ni janaba. Sawa? Haya. Hapa kuna masala sisi tulitaja kwenye Safina na nafikiri nishai kuyakumbusha tukizungumzia mambo yanayotangua udhu. Manii hapa ni manii ya mtu yaliyotoka kwa mara ya,
ya kwanza.
nakumbuka haya masala. Tulisema manii ambayo yanawajibisha mtu kuoga ni manii ya mtu mwenyewe, yani sio ya mtu mwingine, na yawe yametoka kwa mara ya,
Ya kwanza
mwakumbuka masala haya? Amiri amesahau. Na ulikuwa na nilipata shida kueleza mpaka nikawa tupiga mfano vipi itakuwa manii hayajatoka mara ya kwanza. Nikakwambia mfano mtu yatoke awe ameyaweka katika sindano kisha ayarudishe. Ile si mara ya kwanza, sawa? Kwa hivyo hapa wabikhuruji almani, na kutoka kwa nini? Kwa manii. Hapa kihakika sisi ile mifano tulopiga, kihakika maulama wakitaja kuwa lazima iwe ni manii ya mtu mwenyewe na lazima iwe yametoka kwa mara ya kwa nini? Wajua wanataja masala haya? Wanataja masala haya kwa ajili ya mwanamke zaidi, sio kwa mwanamume. Maana mwanamume ndo manii atoke kisha aingie ni ngumu. Manii ya mtu mwingine kuingia kwako ni ngumu. Manii yako mwenyewe kurudi kisha toke mara pili ni ngumu. La, mwanamke ni vipi? Mtu akimwingilia mke wake, shaifahamu sasa? Mtu aweza kumwingilia mke wake na yule mke wake maskini, sio maskini, yani mke wake labda asitimize shahwa. Asitimize shahwa. Manake asipotimiza shahwa ni manake manii hayakumtoka yule mwanamke. Akaenda kuoga, ameenda kuoga kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kitendo.
Kwa ajili ya amejamiana na nani? Na mume wake, sio? Haya, ameoga mwanamke. Baada ya muda manii yamemtoka.
Sio manii yake yale. Manake yeye hakutimiza shahwa, itakuwa manii ya nani? Itakuwa manii ya mume. Ah, tukwambia usiwe na wasiwasi. Hii haikuwajibishi. Hii inatangua udhu tu. Tuko pamoja? Kwa hivyo inatangua udhu manake imeingia, ni kitu kimetoka.
Inatangwa udhu. Sawa sawa.
Madhubuti, sio? Lakini umeona kuwa ni jambo ambalo linatokea. Hawa maulama yani kwao kulitaja kihakika lengo ni lengo hili.
Lengo ni sasa.
Lengo kuu ni lengo hili. Kwa hii inaweza kutokea yule mwanamke kila saa kutoka na manii, basi adhani inaenda lazima akaoge tena. Lazima akaoge tena. Tukamwambia la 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 la, si lazima ukaoge tena. Kwa nini uoge tena? Sio lazima, haya aslan si manii yako. Sawa? Tuko pamoja?
Lakini akishatimiza na yeye akishatoa nani mani yake, kwa hivyo kumaanisha baadaye akienda kuoga bila ya kukojoa,
Kisha manii aje yatoke baadaye ikiwa ni yake mwenyewe, mwambia lazima akaoge.
ikitoka si lazima itachanganyika.
Hata ikichanganyika si yake pia yako. Si yake pia yako, ni lazima aoge. Tuko pamoja? Asema shekhe wa tahsulu, yani na inapatikana hiyo janaba bi khuruji almani, kwa kutokwa kwa nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa kutokwa kwa manii. Kisha asema wa yu'rafu bitadafuqihi, wa yu'rafu bitadafuqihi, na hiyo manii yajulikana kwa, sasa atataja alama ambazo tushazitaja kwenye safina. Bitadafuqihi, kwanza ni kule kutoka kwa kupump, sawa? Ya kwanza, alama ya kwanza. Au ladhatin bi khurujihi, ama ladha, mtu anasikia ladha ile manii ikifanya nini? Ikitoka. Hiyo ni alama ya pili. Ikipatikana alama moja tu tosha. Alama tuliwaambia pia kwenye safina, alama moja inatosha, unahukumu kuwa hiyo ni nini? Ni manii. Au rihi ajinin, au rih ajin, ama harufu ya nini niliwaambia? Ya unga wa ngano uliokandwa, unga uliokandwa, unga ambao ushakandwa, harufu ya manii, lakini yale manii yakiwa maji maji. Au rihi ajinin ratban, ratban yani yale manii yakiwa maji maji, basi harufu yake inafanana na unga wa ngano uliokandwa. Sawa? Ehe. Au ama harufu nyingine ni au rihi bayadhi baydhin, ama harufu ya ule weupe wa yai, yani ile pata ambayo ni colorless ile, harufu yake ile imefanana na manii, lakini jafan, ikiwa ile manii imekauka. Kwa hivyo sisi tuna alama tatu. Kwanza inaitwaje? Inatoka kwa pampu pampu. Pili, wakati kuna ladha wakati wa kutoka. Tatu ni hiyo harufu ambayo tumeeleza. Moja ya hizi alama tatu basi, hizi ndo alama za nini? Za manii. Ikipatikana moja, marhaba, unahukumu kuwa ni manii. Sawa? Haya. Kisha sema wa biilaji alhashafa, watakuziandika hizo alama.
Hapa jafan ikikauka, si ndio?
Ikiwa imekauka, jafan ikiwa imekauka, ile manii ikiwa imekauka. Sawa? Haya. Kisha asema shekhe rahmatullah alayhi wa biilaji alhashafati au qadriha fi farjin. Sawa. Wa biilaji alhashafa, wa biilaji alhashafati fi alfarji. Sasa yeye si amekwambia janaba ndo katika sababu za kuwajibisha kuoga? Akakwambia na ile janaba linapatikana kwa nini? Kwa kutokwa na manii, sio?
Kwa
Akwambia bi khuruji almani. Sasa anakwambia namna nyingine ambayo janaba linapatikana. Hilo nyingine akwambia wa biilaji, yani na inapatikana hilo janaba biilaji alhashafati au qadriha fi farjin, kwa kuingiza tupu yako, dhakari yako wewe mwanamume, kuingiza dhakari yako biilaji alhashafa, kwa kuingiza dhakari au qadriha, ama kadri ya ile kichwa cha dhakari. Hashafa ni kichwa cha dhakari. Ukiingiza kwenye nini? Fi farjin, katika tupu, katika tupu. Sawa. Wa biilaji alhashafa, na kuingiza kichwa cha dhakari. Alhashafa ni kichwa cha nini? Cha dhakari. Jamani, hapa tuelewane, hata kama dhakari haijasimama, hata kama kwa bahati mbaya, sijui kama inawezekana kwa bahati mbaya,
Inawezekana.
yawezekana, sio basi, hata kama kwa bahati mbaya, hata kama hukutaka. Na hii ni kwa pande zote, mwanamume na mwanamke, tuelewane. Mwanamume akiingiza, tumwambia wewe mwanamume lazima ukaoge, na yule mwanamke pia, tumeelewana. Wa biilaji alhashafa, na kuingiza itwaje? Wa biilaji alhashafa, kuingiza kichwa cha dhakari au kadriha, ama kadri yake. Yani kadri yake maana yake nini? Yawezekana mtu asiingize dhakari, aingize kadri yake. Yani ni hivi, wao wanasema au kadriha, yani maana yake mfano mtu maskini amekatika dhakari, alikuwa kwenye accident. Sasa chika nini? Maulama, angalia, maulama wanaeleza masala ili ikija ikitokea mtu asije aka Tuelewane, si dhakari ni mfano hiki kidole hiki, wacha tupige na mfano na kidole hiki.
Haro.
Kidole hiki mfano ndo dhakari, hashafa ni hapa juu, sawa? Hii tu ikiingia tutakwambia sasa ni wajibu uoge, sawa? Sasa mara nyingine ndio hiyo tumesema mtu maskini amekatika, kwa hivyo hiki kichwa hakiko.
Hakika.
Lakini alhamdulillah inshallah ala hiyo yafanya kazi. Akimwingilia mkewe itakuwa kile hashafa haki.
Hakika.
Sasa hukumu itakuja sasa swali kwa nyinyi mashehe, nyinyi mmesema kuingiza kile kichwa. Sasa kichwa hakiko, hukumu yake ni tukwambia kuingiza kadri yake, yani kile kile kiwango basi. Tumeelewana? Au kadriha ay min faqidiha. Asema fi farjin, katika tupu, sawa? Katika tupu. Biilaji alhashafati au kadriha fi farjin, katika tupu, sawa? Hapa akwambia wala uduburan, hata kama ni tupu ya nyuma, waliyadhu billahi, hata kama ni tupu ya nyuma, yani haramu kama tunavyojua, tupu ya nyuma. Au farji mayit, ama tupu ya mtu alokufa, ya maiti, bado inakuwajibisha uoge, waliyadhu billah. Mtu gani? Au bahima, ama mnyama, waliyadhu billah, mtu akamwingilia mnyama au mnyama akamwingilia yeye, sawa. Kisha kwetu kuna ibara imeongezwa kwake amiri hakuna. Kwetu ameongeza walau maa hailin kathif, walau maa hailin kathif. Amiri, hiyo ibara hakuna kwako. Walau maa hailin kathif, yani hii maana yake hata kama ni kwa kizuizi kizito. Yani mfano mtu ameongelea mkewe kwa kizuizi kizito, nguo au siku hizi zaitwaje zile sijui condom, lazima kuoga. Maulama washataja, sio na wasiwasi, maulama washataja. Bali wacha ile condom. Condom ni kizuizi, lakini ni kizuizi kidogo, la kizuizi kizito, yani kama ni nguo umemwingilia, lazima kuoga, lazima kuoga. Sawa? Akwambia walau maa hailin kathif, hata kama ni kwa kizuizi kizito. Kisha sema wabiru'yatil manii. Haya, pia hiyo janaba yapatikana vipi? Sasa janaba inapatikana kwa namna tatu alizozitaja shekhe. Namna ya kwanza ni kwa kutokwa na manii. Namna ya pili ni kwa kumwingilia mkeo, sio? Namna ya tatu ndio hii anataja hapa. Akwambia wabiru'yatil manii, na kwa kuona manii. Wewe uje uone manii fi thawbihi, katika nguo yako. Uone manii katika nini? Katika nguo yako, au firashin, au katika kitanda chako. Yani au firashin, ama kitanda, kitanda ambacho kwamba la yanamu fihi ghairuhu, halali katika kitanda hicho mtu mwingine. Sio ati wewe lala na mke wako, wewe walala peke yako. Kama hivi mimi sijaoa, haya nikija nikiona manii katika sehemu yangu ya kulala, maana yake hiyo ni janaba, lazima mfanye nini? Lazima nikaoge. Tumeelewana? Wa biru'yatil manii fi thawbihi, na kuona manii katika nguo yako, maana yake yani hakuna mtu mwingine anayoivaa ile nguo. Au firashin, ama katika kitanda, la yanamu fihi ghairu, ama katika kitanda ambacho hakuna mtu mwingine anafanya nini. Manake hizi ni ishara kuwa hakuna ile nani na yako tu, haiwezi kuwa mtu mwingine, sio? Khalas, basi lazima ufanye nini? Lazima ukaoge. Sawa? Haya, sasa inakuja ile masala ambayo nafikiri tulieleza kwa mambo ya kutangua udhu, na hapa nikakwambia itakuja, na yani masala yanaweza kutokea. Bwana ustadhi, mtu amekuja, Ustadh Maro, Ustadh Muhammad, bwana amin, sio nzuri kusema amin. Kwa tuambiwa sisi mtu akikuita jina zuri, zuri useme amin. Wewe wajua labda wewe si mcha Mungu, lakini mtu yuamini kwa ni mcha Mungu. Wewe si msomi, lakini mtu yuamini wewe. Sasa akuita jina kama hilo shekhe nani? Sema amin, mimi si shekhe ya Rab, lakini inshallah iwe ni dua. Almuhim, amekuja bwana Ustadh Muhammad, bwana wewe pale uko madrasa pale madrasa Ihya bwana, umetoka khuruji yenu uko madrasa Ihya pale una walimu, umesoma lazima. Sasa bwana, mimi ninaona manii siku ya kwanza tukitoka khuruji. Leo ni siku ya 10. Si siku ya kwanza. Leo ni siku ya 10 khuruji. Mmeona bwana kwenye neti yangu kuna manii. Sijui manii ni ali? Yaweza kwa jana, yaweza kwa juzi, yaweza kwa juzi, yaweza kwa hukumu yake ni nini?
Umeona kwa kitanda?
Ima kwa kitanda au kwa nguo, sehemu yote. Bwana mimi leo naangalia nguo yangu bwana naona manii yake. Haya.
Kwa nguo. Sasa
Hukumu yake ni nini? Tukwambia lazima ukadirie.
utaangalia hiyo nguo umevaa lini?
Kisha
Hiyo nguo umevaa lini?
Bismillah.
Mara amesahau masala tuliyataja nao tukiwa khuruji. Sasa hii naona amesahau. Alipoanza nikakumbuka hii kweli tulitaja tukiwa kwenye khuruji. Sasa hii ameghafilika. Wacha nirudie. Ile nguo utaiangalia kama anavyosema, utaiangalia wewe umeivaa lini mwisho. Mwisho ile nguo umeivaa lini? Hivi sasa nimeishika ndo naona ina nini? Nimeishika sijaivaa bado. Nimeishika ewe. Ah bwana hii ina nini? Ina manii. Ama natembea tembea zangu naona ewe hii ina manii bwana. Tutakuuliza wewe mwisho kulala na ile nguo, sio kuvaa tu. Maanake manini wakati wa kulala itakuwa, maanake wakati mwingine utakuwa wajua. Mwisho ni lini umelala na ile nguo? Maanake tukisema mwisho ni lini umelala na ile nguo, maanake haiwezekani iwe manii imekuja baada ya ile siku ambayo mwisho ndo umelala na hakika umenielewa? Yaani mfano, tuelewa, narudia, tupige mfano. Leo ni Juma ngapi? Jumatatu, sio? Leo Jumatatu, yani usiku wa kuamkia Jumanne. Ile nguo wewe umevaa Ijumaa, Amiri, nisikize uzuri. Ile nguo wewe umevaa Ijumaa. Leo ndo umeona kuwa ina manii. Sawa? Ile Ijumaa wewe ulipoivaa ulikuwa uko macho, umeivaa mchana. Lakini Jumanne ndo ulilala nayo. Hukulala nayo ile Ijumaa. Jumanne iliyopita ndo ulilala nayo. Kwa hivyo, je, manii inawezekana imekuja Jumatano? Jumanne ndo siku ya mwisho wewe ile nguo umelala nayo. Baada ya hapo hakuna siku umelala na. Manake lini ndo kwa uchache zaidi utasema manii tangu hii siku lazima yalikuwa. Lini?
Hiyo siku uliolala nayo.
Ni hiyo siku ya mwisho ambayo wewe umelala na. Umenielewa kwa nini tunasema hivyo? Maana yake tutakwambia basi kutoka Jumanne mpaka leo wewe ulikuwa una janaba. Kutoka Jumanne mpaka leo ulikuwa una nini? Tumeelewana maji elewana? Una hakika Amiri? Bado. Hivyo wanavyosema kwa pole pole kama bado. Nirudie.
Ndio.
Haya, Amiri, mimi kawaida hii ni suruali nalala nayo. Kawaida ni suruali na nalala nayo. Ama kwa ufupi, mimi wakati gani nitatokwa na manii na nisijue? Nikiwa usingizini tu, sio usiku tu. Inaweza kuwa mchana, lakini nikiwa usingizini, yani nikiwa macho hivi, lazima nitajua nikitokwa na nini. Kweli morongo? Kwa hivyo nguo ikiwa umeivaa mchana, na huku hisi kuwa umetokwa na manii, haiwezekani kuwa umetokwa na manii huo mchana. Sio? Lakini ikiwa umevaa usiku, kuna uwezekano umetokwa na manii ama haiwezekani? Sasa ikiwa mimi nimeivaa Jumanne usiku, huu mfano tulopiga, nimeivaa Jumanne usiku, Jumatano sikuivaa usiku, Alhamisi sikuivaa usiku, Ijumaa siku, yani Jumatano sikuivaa kabisa, Alhamisi sikuivaa kabisa, Ijumaa nimevaa mchana. Leo Jumatatu ndo naona ile nguo ina manii. Ile manii kwa uchache kabisa, at least imekuja lini? Inawezekana imekuja Ijumaa.
Siku ya Jumaa.
Ijumaa kumbuka sikuivaa usiku, nimeivaa mchana. Haya, inaweza kuwa na imekuja Ijumaa. Inawezekana imekuja Alhamisi. Inawezekana imekuja Jumatano. Kwa ajili sikuvaa usiku hizi, sio? Jumanne nimelala nayo. Inawezekana imekuja. Kwa hivyo ile mara ya mwisho ambayo ndo manii inawezekana kuwa imetokea ni Jumanne.
Nani?
Tutakwambia swala zote kutoka baada ya ile siku mpaka leo lazima uzilipe. Manake una hakika kuwa hizi siku wewe ulikuwa una nini? Una janaba ambao hukujua. Hakuna makosa, hupati dhambi. Tutakwambia sasa hivi nenda kaoge, kisha ujue wadaiwa swala za hizo siku zote. Wadaiwa swala za Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na leo Jumatatu. Alhamdulillah. Tumeelewa vizuri kabisa.
Fahamu kabisa.
Haya. Lakini ile nguo wewe umeivaa Jumanne usiku, yani umelala nayo Jumanne. Pia Jumatatu umelala nayo. Pia Jumapili umelala nayo. Pia Jumamosi umelala nayo. Sasa nisikize uzuri. Sisi tumesema kwa uchache haiwezekani manii ije baada ya Jumanne. Lazima ima imekuja Jumanne, lakini kama umelala nayo Jumatatu yamaanisha inaweza kuwa ilikuja kweli ya morongo. Inaweza kuwa ilikuja Jumapili kama umelala nayo Jumapili. Kama umelala nayo Jumamosi, inaweza kuwa ilikuja Jumamosi. Inaweza kuwa hizi zote, sio? Tutakwambia haya. Mwisho wewe labda kuiosha, yani ule wakati ambao una hakika manii haiwezekani imekuja kabla yake. Manake utatuambia mimi nilala nayo leo Jumatatu, nilala nayo Jumapili kabla yake, nilala nayo Jumamosi kabla yake, lakini Ijumaa niliiosha. Ijumaa usiku ikakauka, ndio Jumamosi nikalala na. Manake ile manii haiwezekani kuwa imetoka Ijumaa, sio? Kwa hivyo kwa uchache inaweza kuwa imetoka Jumamosi, sio?
Jumapili inawezekana ama haiwezekani? Jumatatu inawezekana ama haiwezekani? Jumanne inawezekana ama haiwezekani? Jumatano?
Ya mesha sio.
Jumatano si hujalala tena nayo. Jumatano mwisho uliolala nayo ni Jumanne, sio? Tutakwambia basi zile swala kutoka ile Jumanne mpaka Jumamosi, siku nne zile ni sunna ulipe, si wajibu. Kwa sababu hatuna uhakika. Inaweza kuwa manii imekuja Jumanne na inaweza kuwa imekuja Jumamosi. Kwa hivyo kutoka Jumamosi mpaka Jumanne sunna ulipe zile swala, lakini baada ya Jumanne ni wajibu. Tumeelewana? Kwa hivyo wewe unakadiria, umeona bwana hizi akhi, yawezekana kuanzia juzi, yawezekana kuanzia mwezi. Utajua mwenyewe. Mwisho wewe kuivaa ile nguo kwa kulala lazima. Tumeelewana hapa? Wallahu aalam. Haya. Asema shekhe, wayahrumu biljanabati wayahrumu biljanabati ma yahrumu bilhadathi. Wacha nisome, time bado iko, lakini wacha nisome kwa ajili ya time. Hii imebaki ilikuwa hujasoma, lakini haya yalobakia ni rahisi, mambo rahisi ambayo tushaeleza yani kitambo. Asema shekhe rahmatullah alayhi, wayahrumu biljanaba. Sasa anakueleza mambo ambayo ni haramu kwa mwenye janaba, na pia kwenye safina tumesoma mambo haya. Wayahrumu biljanabati, na ni haramu kwa janaba, ma yahrumu bilhadathi, yale yale ambayo ni haramu kwa mwenye hadathi. Kisha ataongeza mambo wa mukthun fil masjidi, na pia kubaki msikitini. Mtu kubaki msikitini pia ni nini? Ni haramu. Kubaki ni haramu. Kupita ni halali. Kupita ni halali, lakini si uzuri, ni khilafu al-aula. Mtu mwenye janaba ha? Si makruh. Wanasema wengine wanasema makruh. Kwa sasa chukueni tu makruh. Mtu apite mlango huu wa hapa atoke kwa kule, tukwambia ni makruh. Sawa? Ikiwa mtu ana janaba, lakini kuketi ni haramu, kubaki pale nini? Ni haramu. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema shekhe, wataraddudun fihi, wataraddudun fihi, na pia kuingia na kutoka katika ule ule mlango, yani kutembea tembea katika msikiti. Kubaki ni haramu, na pia kutembea tembea kwa kurudi, yani taraddud ni uingie katika mlango huu na uru, ile pia ni haramu. Ile ni kama kuketi msikitini pia ni nini? Ni haramu. Taban haya yote ni ikiwa hakuna dharura, eh? Kama kuna dharura, kuna vita nje bwana, wewe ukitoka utapewa haki yako. Baki pale bwana, chunga maisha yako, haina neno. Sawa? Haina neno. Ile ni udhuru, ni dharura. Asema wataraddudun li ghairi udhrin, ewe ndio hii hapa ametaja wataraddudun li ghairi udhrin, na kutaraddadi pale msikitini, kuzunguka zunguka pale msikitini bila ya udhuru wowote, bila ya udhuru wowote, hiyo pia ni nini? Yani ikiwa kuna udhuru ndio si haramu. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha amalizia asema wa qira'atul Qur'ani biqasdi alqiraa, na kusoma Qur'ani kwa kukusudia nini? Qiraa. Mtu asome Qur'ani na akusudie qiraa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa nini bwana unasoma na una janaba? Asijakusudia Qur'ani bwana. Mmekusudia tu kumtaja Mwenyezi Mungu, sawa. Kama hajakusudia Qur'ani si haramu. Kama amekusudia jambo jingine si nini? Si haramu. Mfano la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mtu ukamuuliza bwana, nini hukumu ya kula riba? Akakwambia wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Yeye akataja aya. Wewe umemuuliza hukumu akakutajia aya. Bwana, nini hukumu ya kula riba? Wewe ukamwambia Mwenyezi Mungu, yani ukataja hii aya wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Maana yake na Mwenyezi Mungu alihalalisha kuuza na kununua na akaharamisha nini? Riba. Kwa hivyo ile aya umeitaja, lengo ni Qur'ani ama lengo ni kutaja hukumu? Haina neno. Haina nini? Haina neno. Elewa, inaangaliwa makusudio ya yule msomaji. Haifai akusudie Qur'ani. Pia haifai yani akusudia dhikri haina neno, akusudia hukumu haina neno, akusudia kujikinga. Kuna aya nyingine za kujikinga ama dua, umepanda gari, subhanalladhi sakhara lana hadha wama, ile ni aya, haina neno.
Ustadhi, wewe unasoma Qur'ani, lakini lengo si Qur'ani, wewe unamtaja Mwenyezi Mungu, lakini unasoma Qur'ani sura yote unasoma, yaani nini?
Unasemeka. Naam. Haina neno. Maana hujakusudia Qur'ani. Wajua kukusudia Qur'ani ni kuwa wapata kwa kila herufi.
Kwa hivyo kumaanisha unaweza ukakaa ukaweka msahafu hapo ukawa unasoma, Kukusudia Qur'an, kukusudia dhikri.
Kwa kusudia dhikri. Sawa. Mimi hapa nasoma hivi.
Ukitaka kufungua mtu akufungulie, unasoma.
Mtu aje akufungulie, ndio. Manake pale wewe ujue hupati thawabu kila herufi 10, hupati tena thawabu ile. Wewe wapata tu kama umemtaja Mwenyezi Mungu ya kawaida. Umesema subhanallah, umemtaja Mwenyezi Mungu, sawa? Na pia kusoma hapa ni kule kufanya nini? Niliwaambia tukikhuruji kwa kutamka. Akasema bismillah. Lau kwa macho tu, manake sisi pia kwa macho tunasema ni kusoma, sio? Mtu asoma kwa macho, pitisha macho yani. Mtu amefungulia kama alivyosema Amiri, mtu amekuja amekufungulia mswahafu, kisha yapitisha macho tu. Hakuna uharamu pale kabisa. Yeye ndo anakuja na kufungulia peji, anakuja na kufungulia peji, hakuna uharamu. Tuko pamoja? Haya. Nasema hapa Sheikh rahmatullah alayhi, wa qira'atul Qur'ani biqasdi alqiraa, na kusoma Qur'ani pamoja na kukusudia nini? Pamoja na kukusudia kisomo, kukusudia Qur'ani, sio kukusudia dhikri au kukusudia kitu kingine, pale hakuna nini? Hakuna uharamu. Kisha asema faslun fi sifati alghusli. Sasa atakuja kueleza namna ya kuoga. Namna ya kuoga ataeleza namna nyingi, kisha pia atataja ile namna ya wajibu inshallah. Atataja ile namna ya wajibu kwanza, kisha ataeleza sunna nyingi inshallah. Kwa hivyo inshallah Mungu akutupe uhai na uzima, tutapitia hiyo kesho. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.